Paschal Jeremiah, natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu. Nikuja hapa kwa kufuatia huyu mdogo wangu aliyepotea kuanzia siku ya Jumanne. Nipigwe simu na kaka hapa siku ya Ijumaa kwamba huyu nani Lenga haonekani, kwenye simu yake hapatikani, labda yuko nyumbani kule kwenu kule nani kwetu hayupo. Ndio maana basi mimi ikabidi nisafiri kuja huku. Yani ukweli hana sisi labda hana labda shida yote ile hana labda kiakili labda sisi kini hana, yani yuko tu vizuri. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu 2024 kwamba jamani, nimepata nini mchumba wapi huko nani maeneo ya Kilimanjaro huko kabla gani Mchaga. Sawa. Kwa hiyo basi vipi? Akasema kwamba sasa mimi naomba tu kwanza mje na mfanye mje muelewane na nani jamaa wazazi wa mke wangu kuhusu na mahali. Baada ya pale muda basi wa kuja ukawa muda haupo. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, mambo ya kilimo. Huyu kaka basi, huyu kaka wa hapa ndio tukamtuma kwa niaba yetu kushiriki hii nani masuala ya nani ya mazungumzo ya mahali. Wakapanga mahali wakaelewana. Baadaye wakatuambia kwamba tumepanga mahali hii na hii, tutakiwa itolee muda wa mwezi wa sita au wa saba mahali yote sawa. Na sisi nyumbani kule maandalizi ya mahali yalikuwa yanafanyika kuanzia mwezi wa tano, wa sita, kuma mwezi wa saba ilikuwa tuje mimi au na kaka yangu au na baba pamoja na huu nani mwenyeji wa kwetu huyu, tumshirikishe kutoa manani mahali. Mara ya mwisho mimi kuongea ilikuwa kama tarehe 25 ya mwezi wa sita. Nikamwambia kwamba bana, jiandae huko mwezi wa saba tunakuja, ujiandae tunakuja kwa nani kutoa mahali. Basi alikuwa tu mzima na yeye hajaniambia jambo lolote lile, labda anaondoka au anaumwa, hajaniambia. Mpango ya harusi ilikuwa tu ni mwezi wa saba. Baada ya kutoa mahali, kinachofuata nini? Ni mpango wa harusi. Sasa hivi hawana amani nyumbani kwamba labda mtoto wao ni mzima au vipi. Lakini basi yote hayo kumwacha Mwenyezi Mungu ndiye anajua yeye. Kama wazazi wa nani wa kijana huyu walikuwa wanamtegemea sana kwa masuala ya uchumi pale nyumbani, kwa sababu wamemsomesha kutumia gharama nyingi kumsomesha ili baadaye afanye nini, awe wakomboe na wao. Sasa mpaka muda upi na hizi nani vya sheria vya serikali, naomba tu basi fanye uchunguzi kwa ajili ya kwa upotevu wa nani kijana.